Ukipiga basi watakuachilia tu. We nenda kanisani, nenda kanisani. Ne, kweli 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 umetuacha. Alafu inapiga mkono hivi. Sasa unaanza kuogopa. Bwana siwe sana. Kama siku moja nilikuwa nawaambia hapa, mtu amefunguliwa vizuri kabisa, alikuwa anafunga suruali mpaka anaifungia hapa, ameifungua vifungo zote mpaka sasa mshipi yote sasa imekuwa sawa. Ndio nyuma yake anarudi, wala watu waliokuwa nakula kwa mgongo yako watakuja kwako. Ai! Kwani siku hizi umekula nini? Haya hata. Ai! Mwandu ni pressure hii. Bwana sasa na afya, lakini wanajua kama walikuwa wamekushikilia pande ile, kama ni ng'ombe walikuwa wamekufunga ili ng'ombe zipate maziwa huko, ng'ombe zimekauka maziwa. Sasa watakuingilia mpaka uache kanisa hapo, ili pale wapate faida. Unaona nini? Watakupiga usingizi, hata ukilala mchana ndio utalala, usiku ulali, wanakugeuza masaa. Leo hata mwana hii kwani kolobola nechinumba ni kolobola ni boka, lakini wanajua ni wapi walienda wakafungia. Nanipata sasa? Sasa wewe usipoelewa hii mafundisho utakuwa unateseka tu. Lakini ukishakubali ufuate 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 mpaka ujitoe. Na ukishajitoa hata wakikuja sema unasonga mbele basi. Bwana asifiwe sana. Wakati nilipong'ang'ana, nilipokuwa nimepewa hii huduma, walipigana sana. Unanipata? Unafikiri chawa unaichemsha na masaa mawili na kuangalia, unafikiri kitu rahisi? Eh? Si kitu rahisi hiyo. Bwana asifiwe sana. Na hata kama pengine umepata pesa, bahati ya Mungu, siku hiyo Mungu amekubariki hata ukawa na shilingi kama 100 ndani imebaki kwa pochi. Siku hiyo hiyo panya zitafuata tena zikakuja zikate hiyo nini. Na tena zitakata mahali kuna namba. Hiyo itakuwa ni expire. Hata uipeleke hakuna mahali utanunua kitu. Bwana asifiwe sana. Anakubariki na pesa, lakini usiku atatumana panya. Tweni hapo mwenda mkanunue nini? Unga asubuhi ama maziwa ama sijui nini imekosa. Ai. Kwani kuharibikie bado? Haribikie bado na sanduku ya chuma zimeingiliwa wapi? Wewe huwezi kuona hii ni mizimu. Bwana asifiwe sana. Mzee mmoja amesomea hii kitu ya kuvuna ngano ina excavator ama inaitwaje hii? Eh? Eh? Hiyo. Mzee ameweka hiyo leseni yake na certificate yake kwa chini. Panya zimetumwa zimeshindwa kuingia. Wametuma nini? Mchwa. Ikafuata, ikaingia nena, ilienda mpaka chini ikafuata hiyo hiyo nini hiyo leseni hiyo. Kakuliwa tena haikufuata, ilifuata jina na ile logo. Yo mzee anakuja kwamba, hai mzee, mnataka mtu ya kufanya kazi hiyo, iko mzee pale. Kwenda kufungua. Hata sasa mzee tutakusaidiaje? Jamani mimi najua. Ndio alienda tu kwa sababu ya heshima ya mzee. Ah, piga kama wewe ni driver kweli. Ah, piga nini? Akapiga na hii, hai na hii na hai. Huyu ni driver jamani. Hata yule alikuwa anakuja ile hawezi, afadhali huyu. Akapata bahati. Lakini leseni ilikuliwa haiko. Bwana asifiwe sana. Wacha tuende moja kwa moja.